Ikiwa zimebaki siku chache Watanzania kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao, kamanda wa polisi mkoani Iringa Ramadhani Mungi amewaondoa hofu wakazi wa mkoa huo kwa zoezi la upigaji kura litaenda kama lilivyopangwa kwa kuwa usalama umeimarishwa katika maeneo mengi. Kamanda Mungi ametoa taarifa hiyo alipozungumza na wananchi wa halmashauri ya mji mdogo wa Ilula wilayani Kilolo, ambapo baadhi yao walihofia kujitokeza kupiga kura kwa kutokuwa na uhakika wa usalama wao. Kutoka Iringa, Irene Mwakaringa anatuarifu zaidi.
Ni katika mdahalo wa wazi ulioitishwa na muungano wa asasi za kiraia hapa Iringa ISISO kwa lengo la kuelimisha umuhimu wa kulinda amani na utulivu, sheria na kanuni za uchaguzi kwa lengo la kudumisha mshikamano miongoni mwa wananchi hasa baada ya uchaguzi.
Hapa kauli kubwa na kauli mbiu kubwa ambayo tunapaswa tuitumie hapa ni kuzungumzia mustakabali wa amani tulionayo hapa nchini kipindi hiki cha uchaguzi, kuelekea uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kuna maisha baada ya uchaguzi.
Kutokana na hamasa hiyo, wananchi hao waliliomba jeshi hilo kutenda haki kwa wananchi ili isiwe chanzo cha vurugu wakati wa uchaguzi.
Jeshi lako la polisi pamoja na wewe mwenyewe mna mikakati gani madhubuti ya kuhakikisha mnawasaidia na kuwaokoa watu wenye ulemavu ambao wanaletwa tu kwenye lile eneo, hasa katika maeneo ambayo siku ile ya uchaguzi yatasababisha vurugu mechi? Kwa sababu kama vurugu zitatokea, maanake mtu aliyemsindikiza atakimbia na kuondoka. Sasa mtu mwenye ulemavu ataendelea kubaki kwenye lile eneo, anaweza kuwa haoni, anaweza kuwa hasikii, anaweza kuwa hawezi kutembea.
Kamanda Mungi amelazimika kutoa ufafanuzi na kuhakikishia wakazi wa Iringa kuwepo kwa hali ya usalama na utulivu katika kipindi hiki cha kampeni hadi siku ya kupiga kura, kutokana na hamasa waliokuwa nayo wananchi kwa mwaka huu tofauti na miaka ya nyuma.
Niwaondoe hofu wana Iringa. Baadhi ya watu wasioitakia mema Iringa yetu wamekuwa wakizusha, oh, siku ya uchaguzi kutakuwa na fujo, kutakuwa na vurugu. Mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa nawaambia tumejipanga vizuri, hakutakuwa na fujo, hakutakuwa na vurugu. Wananchi wote waliojiandikisha kupiga kura kwa uhuru, kwa uwazi, waende wakapige kura yao.
Akielezea kanuni na taratibu za tume ya uchaguzi siku ya uchaguzi mkuu, msimamizi msaidizi wa uchaguzi mkuu jimbo la Kilolo Edward Mbembe amewaambia wakazi wa Ilula kuwa mtu ambaye hatakuwa na kitambulisho cha mpiga kura na yule ambaye jina lake halitakuwepo kwenye orodha ya wapiga kura hatapata fursa ya kupiga kura, na kutoa wito kila mwananchi kupiga kura eneo alilojiandikisha. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.